Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hao ni wafanya biashara wajasiriamali, tunaweza tukawaita hivyo, wa eneo la JKT Tegeta, maarufu maeneo yanayosifika kwa uchimbaji wa madini ujenzi, nazungumzia kama kokoto na michanga. Lakini wakazi hawa ama wajasiriamali hawa wanalalamika na kuhitaji msaada kutoka serikalini, wakiombwa wahurumiwe juu ya hatua iliyotolewa ama agizo kutoka Wizara ya Madini, wakiwataka walipe ushuru, lakini wao wanadai kwamba kule ambapo kokoto hizi zinachimbwa tayari wanapoagiza basi wanakatwa na pesa ya ushuru. Lakini sheria inasemaje? Tuwasikie kwanza malalamiko yao, kisha nitakwambia juu ya kile ambacho madini wanakihitaji kutoka kwa wachimbaji hawa tunaita madini ujenzi. Tuanze na bibi huyu, ukimwangalia unamwona kabisa umri wake ni kati ya miaka 80 na kuendelea.
Ongea mambo ya madini wanaoenda kukwaya mamali yao.
Yeye akijitahidi kuelezea kwamba anaponda kokoto hizi, ni nia yake ni kutafuta pesa kwa ajili ya kulisha wajukuu zake ambao ameachiwa hapo nyumbani na mumewe akiwa ni kikongwe kama yeye na asiyejiweza kufanya kazi. Tumsikilize huyu bibi pamoja na wachimbaji wengine ama waponda kokoto wengine ambao kidogo umri wao ni vijana tofauti na huyu mzee.
Unaona kundi lao ndo wakawa naongea hawa, sisi wafanyakazi tunawagongea. Ehe, tunawagongea wao wanaofuata hawa wanafuata boko. Mimi sione mgongaji tu kibarua. Ehe, wapo wanayofuata wanalikuja na gari uu. Unaona baba, mimi nakuja sema yako hapa gonga nipate nini ndoo yangu 250 nikapate kula kwangu, sawa baba. Ehe, nikipima nipate buku basi kibaya kuiba. Ehe, tagonga kwa nani? Kashazulubiwa huko. Ombi langu kama bado mamali yako huko, naomba kama wawaachie wanangu tupate kuiba, tupate kula kwetu, kibaya kuiba. Waachie njia huko, wayalete hawa wayalete, na sisi tujipatie nini kula kwetu. Ehe, na wajukuu baba. Ehe, nagonga hapa napima madebe hapa wananihesabia kaela kangu kama ka 2,000. Naishi na mjukuu wangu na kazee kangu wa miaka mingi mpaka tumezeeka nawe. Kikongwe yeye ndo kajichokea kweli mwenzangu, mimi fadhali fadhali. Ndo hapa tuko hapa. Ilo gari tuliona jana mahusuauza tu atukulala, nasema tu, sasa wakifungiwa hawa tutafanya kazi wapi? Tunagonga hapa, unaona hapa nikipima unga naenda kununua baba, tembele yangu atujala mwanangu, kibaya kwenda kuiba.
Naam, kama ulivyoweza kumsikia huyo bibi. Na hapa pia vijana hawa nao wana malalamiko yao ama maombi yao kwenda kwa serikali juu ya ushuru ambao wanatakiwa walipe.
Mimi nilikuwa naomba serikali sawa, mimi kwa ushuru mimi, kwa hiyo nani mimi nakubaliana nayo sawa, lakini kwa sasa hivi mimi kwa naomba ngoja kidogo magereza kule ifunguliwe, ndivyo kuna mzigo mzuri, ndipo hapo unaweza ukanichaji nani hilo swala la ushuru ngakuelewa. Sasa kama vumbi kama ili hapa ili hapo unichaji ushuru hapo hapo ili vumbi nataka nile vumbi lili mtoto wangu aende shule, vumbi lili lipe tena nani mashine ya laki ngapi ya 600,000. Sasa kweli ili vumbi naweza likatoa mashine na mtoto wangu wale na mimi mwenyewe nikavaa na nani ya nani, ngoja kwanza.
Baadaye kamera za PMTV tuliweza kufanya uchunguzi wetu baada ya jitihada za huku na huku kuweza kuwatafuta maafisa madini hao waliofika katika hilo eneo la JKT Tegeta na kuwapa maamuzi ama kuwapa amri kwamba wajisajili kwa ajili ya kutengeneza mashine ambayo gharama yake ni 600,000 kwa mwaka.
Kitu ambacho wachimbaji hawa ama waponda kokoto hawa wamesema hawawezi kuhimili kutokana na ugumu wa maisha. Lakini kama ulivyoweza kusikia pia hata kokoto zenyewe wanaziponda, lakini mchanga unakuwa mwingi. Wizara yenyewe inaagiza kwamba kisheria wale ambao wanaagiza kwa maroli kwenda kule katika uchimbaji wa madini haya ujenzi kule wanalipishwa tayari, wanakuwa washalipa kodi. Lakini kodi hizi kwa hawa wauzaji wa rejareja ambao wenyewe wamedai debe moja la kokoto ni 250. Je, hiyo asilimia ambayo serikali inaitaka wao wanaitoa wapi? Lakini katika pita pita yetu, katika fununu fununu yetu, tumebaini kwamba ushuru ambao wanatakiwa walipe hawa wanaouza hizi kokoto ni asilimia 4 tu. Kwa maana hiyo basi cha kufanya kule wanapolipia lile roli la kokoto, wanapewa risiti, wazitunze zile risiti, kisha watakapokuja kuhesabiwa mwisho wa mwezi kile ambacho wameuza basi ndicho ambacho kitakatwa, lakini si moja kwa moja kutoka katika hilo debe la shilingi 250, basi serikali itahitaji kodi hapo. Kwa mujibu wa sheria inasema kwamba yeyote ambaye anafanya biashara ya madini anatakiwa alipe kodi, haijalishi wale wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa, lakini pia kuna wachimbaji wa kati, wote kisheria wanatakiwa walipie kodi ya madini. Hili ni eneo la Tegeta na ni maarufu sana kwa uchimbaji wa haya madini ujenzi, madini kama ya kokoto pamoja na mchanga. PMTV matukio kama kawaida yetu tunapita kokote kuweza kukupa taarifa ambazo zinaendelea katika jamii yetu ya Kitanzania. Tutembelee pia katika Twitter, Instagram pamoja na Facebook kwa jina la PMTV TZ, na pia usikose kusubscribe channel yetu ya PMTV Tanzania. Ripota wako Juma Idi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.